Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Tunaangalia maswali mawili ya kuweza kujiuliza ya muhimu sana kwenye maisha yako. Swali la kwanza, tafuta kujua kusudi lako. Taka kujua wewe ni nani, kwa nini uko hapa duniani, kitu gani ambacho kinakutofautisha na mtu mwingine. Ni muhimu sana ndugu mpendwa uweze kujua wewe ni nani. Kuna siku mbili za furaha kwenye maisha ya binadamu. Siku ya kwanza ni wakati anapozaliwa anakuja duniani, na siku ya pili ni wakati anapojitambua yeye ni nani kwenye dunia. Kwenye kujua kusudi kutakupatia nguvu na hamasa na shauku. Hata unapopitia changamoto ama hali ngumu kiasi gani, utakuwa mtu mwenye furaha na mwenye uvumilivu, maana tayari unajua kwa nini upo duniani na unajua makusudi yako. Wewe hauko duniani kwa bahati mbaya, hata kama wazazi wako hawakupanga, lakini wewe hauko bahati mbaya kuja hapa duniani. Kuna kitu kimefanya Mungu aweze kukuumba, aweze kukuleta hapa duniani. Eza upo katika nchi ya Kongo, upo Tanzania, upo Uganda, sijui upo Amerika, sehemu popote uliopo, jua una kusudi ambayo imefanya Mungu aweze kukuumba, na kuna changamoto ambayo Mwenyezi Mungu aliangalia ndipo akaamua kuweza kuleta duniani ili wewe uweze kuleta suluhisho ya hiyo changamoto. Ni muhimu sana ndugu yangu uweze kujua wewe ni nani. Itakusaidia sana katika maisha yako, maana kama hutokujua kusudi kweli kweli, utakuwa mtu ambaye utatumia nguvu nyingi kutafuta mafanikio, na utakuwa mtu ambaye utatumia nguvu kubwa sana kupata mafanikio, na eza unaweza ukaipata na mwisho ukakosa furaha. Ni muhimu sana ujue wewe ni nani. Swali la pili kujiuliza, jiulize, hivi unakwenda wapi? Hivi miaka 20 unashangalia wapi? Miaka 10 unashangalia uko wapi? Maana kuna watu wengi ambao wanaamka kila siku asubuhi wanatafuta pesa, wanatafuta vitu. Yaani wanatafuta vitu usiku na mchana pasipo kujua miaka yao ya mbeleni wanajiangalia uko wapi. Kazi unayoifanya, jua miaka 5 nitakuwa niko wapi, miaka 10 niko wapi, miaka 20 niko wapi. Ndugu mpendwa, hauishi duniani kwa ajili yako peke yako, unaishi kwa ajili ya watu wengine.